End of round 7.
Wanaangalia pambano kwa sababu tena amejitoa washikaji wanaangalia kijana wao. Namshukuru Mungu kwa nimefanya vizuri, au sio, nimefanya vizuri. Mkanda hapa tumeuchukua. Hapa kikubwa kwamba ni kuendelea kujipanga tena kwa ajili ya fight. Ndio ambaye kitu kichwa kwake kinaumiza kichwa kama nishindwe kumaliza mwaka 2021 na ushindi. Hiyo inaniumiza kichwa sana. Sasa mimi nilipata ushindi basi so case mwaka umeshaisha huu. Kwa kama kuna mtu yote tushapishana Kiswahili katika michezo hii au sio bwana, kama tumekutana au kuna kitu nimefanya hajapenda, anaweza kaniona au mimi naweza nikamuona, au sio bwana, tunashauriana ili mwakani unapokuja kwanza hapa 2022 tuje tukiwa wapya, shabiki mpya, mchezaji mpya, ladha mpya, au sio bwana, mpaka unaisha mwaka. Kwa sababu nilianza mwaka jana, nilianza vizuri, nimemaliza nao vizuri. Mwaka huu nao nimemaliza nao vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Suma, kwenye mapambano mengi ambayo yamechezwa siku ya leo, mabondia wengi wa Kitanzania wa nyumbani hapa wamekuwa kama wazito kuwafuata, kuwaanza wao mabondia ambao wageni. Hili tatizo umeshaligundua?
Ya. Hiyo nimegundua. Alafu nakuta kuna kitu kimoja kwamba pale pana changamoto. Au sio bwana, nimekutana na changamoto ambayo sijawahi kukutana nayo sehemu yote. Leo ukumbi una joto sana. Unajua kwenye joto unapokuwa unatoka jasho unapoteza glucose nyingi sana, au sio? Sasa unakuta kila unapozidi kucheza kiwango cha glucose kinafanyaje? Kinashuka, kwa sababu unarudi kwenye kona unapumzika, umerelax, lakini bado mwili unafanyaje? Unatoa jasho. Yaani nimetoka naingia mpaka mwili muda wote unatoa jasho. Hii changamoto. Yaani ndio tumechelewa kujua hilo sababu kulisemea, lakini hali ya hewa leo kusema kweli changamoto sana. Hasa kwa sisi hapa joto sana, yaani joto limezidi. Unajua unapozidi kucheza unazidi kuwa wiki. Umeona? Mtu unajua unataka ufanye kitu lakini joto limekufanya unakuwa wiki. Next time ningependa ili bwana watu ambao wanasimamia masuala ya utaratibu na utawala kwa ujumla walizingatie. Kwa sababu mechi zote ambazo tumecheza hapa walikuwa wanafungua AC, au sio? Na unacheza mtu mwanzo mwisho unalala, unatoka jasho ndio, lakini sio kupitiliza, si ndio? Unatoka jasho kidogo. Hebu angalia hapa tena nikaa nusu saa nzima bado unatoka jasho. Kwa hiyo unakuta hii hapa hii ni glucose inatoka. Kwa hiyo Zidi kukaa nitazidi kuwa wiki. Yaani kama nasema nakaa tu hivi au sio bwana, sijiongezi hapa kunywa maji au kutafuta kitu chochote nikala, kama nakaa ndani ya sali moja chini naweza nisiinuke kwa sababu nakuwa nishamwaga glucose nyingi sana. Kwa ndo nguvu yenyewe nafanya nitembee, niinuke, nisimame. Kwa hiyo ndio changamoto ya leo hapa. Yaani msiwalaumu. Maana naamini sio mimi tu, karibia watu wengi. Hata wapinzani wenyewe joto lile inafanyaje?
Inawaathiri.
Inawasi. Yaani laiti kama ungekuwa na hali ya hewa ya ubaridi hapa ndani, mimi naamini kwamba leo watu wangeshuhudia ngumi nzuri sana na zilizochangamka. Kwa sababu unakuta mtu kila anapocheza mwili una overheat, kwa sababu mimi nilifika point mpaka nilikuwa natoka vipele kama vipele vya baridi hivi. Lakini baada ya kutoa jasho kwamba vinyweleo au si bwana vinajaribu kuprotect mwili, damu nani, jasho lisifanyaje? Lisitoke sana. Kwa hivyo vitundu vyenyewe automatic vinakuwa vinaweka uzibe kwamba jasho lisitoke sana. Sasa kuna mpaka inafikia hivi, na maana mwili wenyewe au sio umetambua kama jasho linalotoka hapa sio la nini?
Sio la kawaida.
Sio la kawaida. Sasa hii hali sio mzuri kwa michezo.
Shukrani, tuache kwa pumzika.
Hapo asho.
Poa.
Inshallah tuna
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.